Okay.
Okay.
Yeah.
Pendeza, unakumbuka mpaka sasa hivi ni muda gani umepita tangu uanze mahusiano na mwaka?
Mwaka.
Na waliwapa muda gani vile?
Walitupa wiki, nafikiri mwaka umeshakata mpaka sasa hivi ni mjamzito.
Okay. Hii ni exclusive au?
Eh, tulia mke wangu, hamna uchawi wa kukuloga.
Mbona anajificha sasa?
Anaogopa wanga, wamekaa mtoto yani sasa hivi imekuwa ni vita za uchawi, yani sasa hivi imekuwa ni vita, wanaandama sana, wanatuma majini.
Okay.
Wanataka kumtoa roho mtoto wa watu. Mwacheni mtoto wa watu enjoy muda wake. Mna yuko kwenye utawala wake sasa hivi mnataka kumtoa roho. Fanyeni maisha yenu, si mna maisha yenu.
Kuna kitu nimenotice kama bidada hayuko na furaha kama mwanzo. Yaani zamani namjua Pendeza kwenye interview anatabasamu muda wote. What happened?
Saizi sijafanyaje?
Naona kama kuna namna unataka kujificha, hutaki kuongea.
Yaani toka tumefika hapa tushafanya interview 200. Wewe huoni mnaanza tu nimelalamika nimechoka.
Okay.
Yeah, nimechoka, taa, joto.
So ni kwa sababu ya interview.
No, yani nimechoka.
Yani mtoto hajazoea mambo ya shida. Shida nazo ni tabu. Ndugu yangu salama.
Nimeshazoea kuenjoy muda wote.
Niko hapa. Bwana njoo nikusalimie nani bwana King Pusi bwana, mambo gani jamani?
Sasa huyu bwana mkubwa muda wote ni mataa, ni kamera.
Naona okay. Bwana kakangu huyu ameachia nyimbo iko YouTube, bonge la video, haina upinzani bwana.
Nakukubali. Umepaka dawa mswaki au ni kitu gani?
Hapa wewe afu heshimu ndevu zangu wewe.
Wewe unajua shemeji yako ni mjamzito?
Eh?
Unajua kama shemeji yako mjamzito?
Na wewe kama wewe unajua sasa mimi ni nani?
Ah, unajua kwa hiyo.
Kama wewe unajua mimi ni nani?
Sijaona unampa salamu shemu.
Wewe umejuaje? Ina maana wewe kuku uko nao kitandani, uko nao kitandani.
Nini? Niko nao.
Haya, mtuache bana.
Basi basi sinakuja ndugu yangu.
So Pendeza ulikuwa unaniambia
Nimesahau tena.
kwamba umezoea raha tu.
Mimi nimezoea raha. Sasa mume wangu tukikaa hivi kidogo kamera ni mataa ni menene, yani sijazoea.
Hajazoea mambo. So msameheni.
So ni moja kati ya kitu ambacho kinakuchosha kutembea na superstar.
Kinichoshi no, sometimes kama saizi tushafanya interview nyingi, kwa hiyo nikawa natamani sasa nikae na mimi nideke, nilalie koti kidogo, nimchafue, nimchum na nini.
Nimeona umekaa kule umejificha.
Nikaona nimemwacha sasa hivi afanye mwenyewe, nimechoka.
Okay.
Nisamee.
Haina shida, haina shida. Ngoja ni deal naye sana ili upumzike. So Lukamba, walisema kwamba hivi piano ukiliacha piano itakuwaje?
Okay. Yeah. Nafikiri sasa mpaka sasa hivi unajua tatizo wasanii wengi wa Kitanzania walio wengi wamekaa na roho hii roho ya korosho. Nilipokuwa nafanya piano wakaanza kusema piano piano. Nikasema haya basi wakuu nendeni kwenye Bongo Flava mfanye Bongo Flava yenu ambayo mnayoiamini. Wamefanya mbili tatu wamerudi tena kwenye piano. Sasa nikawa najiuliza wale waliokuwa wananiambia kwamba mimi ni kwenye piano nifanya vitu gani? Alafu of course mimi nimeprove. Nafikiri hata Manara ameposti clip yangu ya nyimbo ambayo nitazoea, ni nyimbo ya Bongo Flava nafanya. Mimi ni msanii ambaye naenda na trendi. Sasa hivi piano ndio inafanya biashara. Unataka tena nianze tena kuimba makubana pua? Mimi ni Jay Melody. Sasa ni Jay Melody, tuanze kushindana na Jay Melody, tuanze kushindana na kina Mario, kina nani gani? Nimeacha.
Kianza kuit kwaya tunahamia. Kianza kuit kasida tunahamia.
Aya, nimetoa hiti moja ya Bosi mpaka leo hamna msanii yoyote ameweza kutoa hiti kama ya Bosi.
Yaani sisi walipo tupo.
Kwani wewe ngoma gani ambayo unaikubali sana ya kwako mpaka sasa?
Mi I love Lekile.
Lekile.
Japo Bosi imehit sana lakini mimi napenda Lekile.
Lekile. Lekile piano fulani vila kufufuka.
Piano kali. Mimi sina nyimbo mbaya tangu nimetoa.
Na ile ulioanza na ile ya Diamond anaongea ni ipi ile?
Ile ni asalamu alaykum ile, asalamu alaykum Ustaz kali.
Ya Ustaz. Okay. So, hata wewe mwenyewe umesahau jina la wimbo wako.
Ana nyimbo nyingi, na nyimbo nyingi sana kiasi kwamba yani nakuwa sasa sikumbuki sasa.
Okay.
Na nyimbo nyingi sana.
Sasa hivi kama tunamchukua msanii tufanye naye collab, ni msanii yupi anastahili kukaa na Lukamba?
Mimi msanii mzuri, anaweza kuimba vizuri, anaweza kuwa na melody kali, mashairi makali, mimi nafanya naye. Mimi siangalii tu star, no. Mimi na support sometimes upcoming artist. Hata ukiangalia kwenye Dua, nime support upcoming artist. Mimi naamini sana kwenye new generation sometimes, but the way hata mastaa wakubwa nini wapo, kuna ngoma ambazo tayari tumefanya, lakini kuna muda ukifika tutaziachia.
Tuko mwisho wa mwaka Lukamba, ni ngoma gani unaipa nafasi ya kwamba ni ngoma iliyofanya vizuri? Nitajie tatu tu. Ngoma zilizofanya vizuri kwa mwaka 2023, lakini pia msanii ambaye hapo jitoe wewe sasa, kwa sababu definitely utakuwepo. Sasa jitoe wewe, msanii gani mwenzako ambaye unampa hiyo nafasi na ngoma gani ambazo unazipa nafasi?
For me ngoma ya kwanza ambayo naipa nafasi ngoma yangu ni moja ya Bosi.
Za kwako zote zimefanya vizuri, tuziache.
Yeah, of course imefanya vizuri.
Za wasanii wengine.
Okay, sawa. Za wengine nafikiri Sele, Mbosso imefanya vizuri.
Kuna ngoma ya Whozu. Whozu amefanya vizuri. Simba Diamond Whozu umeatimba eh?
Whozu ipi sasa? Ameatimba. Ameatimba.
Umeatimba eh. Mungu Baba ile Mungu Baba tusamee tumekosa hiyo.
Ndio hiyo.
Diamond ngoma yake ya mwisho hii ambayo amefanya na Jinako ambayo inaitwa Commando.
Komando.
Nafikiri the best three.
Na Jena.
Yeah, wamefanya vizuri sana.
Okay. So hizo ni tatu ulizonitajia.
Yeah.
Kama sasa hivi Mondi anataka mfanye collab, utafanya naye collab ya namna gani?
Tutafanya piano.
Piano.
Sasa kuleta mambo yetu ya kubana pua, tufanye piano. Na alishaniambia, of course ipo na aliniambia mwakani. Na mwakani ni ahadi yake na nitamfuata paka nyumbani pale. Maana mimi so hamna mtu ambaye anaweza kuniwekea limit pale, nafika paka nyumbani na siku nitabeba hata vifaa vyangu vya studio, tafika hata pale. Bro, hapa leo ngoma itamalizika. Na alishaniambia, akaniambia Lukamba, mimi naomba paka mwakani ili sionekane wananchi.
Au ulianza kumuomba?
Aliniita kipindi nimetoa bosi, akaniita akaniambia sasa hivi tukifanya itaonekana kama nimekubeba kwa namna moja au nyingine, lakini ukifanya na wewe ngoma zako ukasukuma kidogo, ikifika kuna age, kuna namna fulani ukifika nitakusupport, tutafanya ili kitu waone kabisa kwamba na wewe waone uko serious kwenye muziki. Sababu huwezi kutoka tu pale pale umefanya na Simba inaonekana umebebwa sasa. Umeelewa eh?
Okay.
Lazima kidogo nifanye kidogo nikomae kidogo ili hata watu wakiona wanajua kweli kweli ame deserve kufanya hivyo. Of course na deserve kufanya hivyo.
Hivi ukipata nafasi ya kufanya ngoma na Harmonize utashindwa kwa sababu bado unataka kulinda uhusiano ulionao na Diamond?
Kwa nini nisifanye ngoma na Harmonize? Sio Harmonize tu, nafanya na Alikiba, nafanya na msanii yoyote. Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi similikiwi na mtu yoyote. Mimi Lukamba niko kama Lukamba, na mimi sipelekeshwi na mtu na wala siendeshwi akili na mtu. Niko mimi kama management ya akili yangu, mimi kama mimi. So msanii yoyote, sibagui msanii yoyote, nafanya naye kazi msanii yoyote. Na nukuu, acheni masuala ya kutabia kama mnajitenga ni nyie. Mimi sina mtu yoyote, na hata Alikiba akinialika nitaenda, Harmonize akinialika nitaenda.
Ushashuhudia wasanii kuwekeana mipaka kwamba kama unaongea na yule usisogee upande wetu?
Of course ipo. Timu hii hawataki timu hii kwenda, timu hii hautaki kwenda, hii timu hii haitaki kwenda. Ukienda huku, so timu tu, hata wewe ambao uko pembeni ukishabikia timu hii unaonekana oh, kumbe na wewe ni mamluki.
Hata yeye mwenyewe ana vijana wake ambaye hapendagi kuona wanahangaika hangaika. Yeye mwenyewe huwa anawapa adhabu. Ukimess up lazima kuwe na mipaka. Huwezi tu kaa kwa huyu upo kwa huyu upo, hujulikani wewe ni upo kwa nani.
Haiwezekana wewe. Sasa unakuwa kwa shida, huwezi kukuta eti dancer wako mara yuko si wapi, mara wapi, mara sasa wewe unakuwa dancer ueleweki. Simama stick ili watu wakujue kabisa, wakikuona huyu yule ni fulani. Na sio kwa bahati, sio kwa ubaya, tunakutengenezeni brandi.
Sasa Lukamba, uko upande gani? Kwamba ukiwa unafanya kazi na msanii A, kaa huko huko usiongee na wasanii wa B, C na D.
Sasa mimi mtu asinipangie maisha. Nikifanya na msanii yoyote, yeye akimind ya mind naye na mpango wake na maisha yake. Mimi sina muda huo kwa sababu uwezi nimefanya na fulani umemind potelea mbali kwenda. Mind nawe kimpango wako. Usinipangie mimi kufanya kazi na mtu. Mimi sio baba yako, sio mama yako, sio mtoto wako. Niache nifanye mziki wangu, niache nikutane na watu ambao nataka kukutana nao. Unanipangia wewe ni mke wangu.
Hivi niko sawa sana nikisema wewe ndo ulimuweza Mange Kimambi?
Sasa ananiweza mimi, ataniwezea wapi?
Nani mwingine ambaye unamwona amekuja kwenye level zako?
Yupi unayemjua wewe tangu nimeanza mimi? Wewe unanijua mimi tangu nimeanza kuongea naye, nimeanza kujibishana naye. Sio unaona kuona sasa hivi kila mtu anajitokeza anajifanya naye. Kuna mtu.
Anajifanya kila mtu anamuweza na yeye sasa hivi.
Kila mtu anajifanya. Wewe uliwahi kumuona nani?
Hivi kuogopa unavyoanza kudate naye like kwa kina Mange na nini?
Mimi nafikiri na labda kitu ambacho kijui, huyu Lukamba ni wanaume wawili tofauti. Huyo mnamjua nyie na ninayemjua mimi.
Au unamjua Ashraf sasa?
Yes.
Aha, sasa unajua kuna huyu Lukamba ambaye yuko kwenye hapa.
Yaani kuna muda nakuwa na huyu huyu Lukamba nyumbani, lakini Instagram inabaki kuwa Instagram, ana maisha yake kama familia, yani ni vitu tofauti.
Ana Kwa nini anakaa kimya ukiwa unaongea hivyo?
Amazing. Sasa
Sasa unataka tuongee sasa utamsikiliza
Unapisha sifa zije.
mambo sasa ya kwanza kuinterfere sasa mwanamke wako anaongea.
nani?
Hapo hapo. Aha.
Hivi umetoboa kabisa?
No. Mimi sijatoboa na wala siwezi kutoboa na wala sijatoa tattoo. This is it. I'm Muslim. Ni Muslim.
Okay.
Nimevaa hivi kwa sababu nimekuja tu kwenye entertainment nini, but I'm Muslim. Mimi sijai kutoboa.
Lukamba official inakutaka uvae.
Sina kwa sababu huyu ni Lukamba. Sina tattoo, sina nini, sijai kutoboa, ni vitu vya kupachika pachika ndugu.
Kusuka, mbona unasuka sasa?
Nashuka kwa kwenye nywele kwa kweli hapa kwenye nywele, dhambi za nywele naomba nizipate kwa kweli, kwa sababu na nywele mtu Alafu mbona mke wangu nani?
Sio zambi yule nani alikuwa na nywele nani Samsoni. Nywele sio zangu.
Kwani Pendeza anamtetea sana mumewe.
Sasa haya akamtetea Alikiba.
Sasa nataka nimtetee nini?
Jamani hatari.
Ikapo itanishinda jamani, asanteni.
Haya, asanteni mwandishi, asante sana.